Tumeingia kwenye hii saa ambapo unajua tena siku ya Jumatano ni siku ya kuweza kuzungumzia maswala ya alfulus. Tunazungumzia finance na leo tunakwenda kuzungumzia wealth creation. Sina mwingine bali ni financial advisor ambaye ni Anderson Maranza Konde. Atakuwa anajitambulisha hapa kwa uzuri, lakini pia na kuona Daisy, ujumbe wako sijui kwa nini leo sijauona, nimepitikiwa, lakini usijali hayo. Sasa hivi sasa una fursa tena ya kuweza kuchangia upya. Karibu sana Anderson Maranza Konde, sijui hilo jina la katikati nimelipatia.
Na umepata kabisa.
Karibu, karibu. Sasa jitambulishe kwa vile ambavyo kwamba wewe unajishughulisha na nini na kila kitu, alafu tuweze kuanza.
Naam, asante sana. Kama ulivyosema majina ni Anderson Maranza Konde. Mimi ni financial advisor, nafanyia kazi na kampuni inaitwa Britam Holdings pale Mombasa branch.
Okay.
Naam, na apart from mimi kuwa financial advisor, ni pia a founder wa CBO. Sana ina major na youths, empowering youths in agribusinesses, entrepreneurship, digital spacing na pia GBV awareness.
Okay.
Yeah, for creating a youth for sustainable future.
All right. Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa. So leo tunakwenda kuzungumzia wealth creation. Sasa mi wajua nimejaribu kuitafuta kwa lugha ya Kiswahili hii wealth, nikasema mali, naona bado haijaridhi, lakini anyway, mtu akisema wealth creation, kwanza wealth creation ni kitu gani? Ni dude gani? Ni nini?
Naam, kabla niseme kuhusu wealth creation, ningependa kuzungumzia kuhusu financial literacy, ndo ili mtu aweze kuelewa hii wealth creation inakuja kivipi.
Yes. Okay.
So nikisema financial literacy, simply ina mean how to understand money, jinsi ya to earn money, jinsi ya to save money na jinsi ya to grow money na to protect the money.
Okay. Mm-hmm. Oh. Okay.
Yeah, unaona kwa maisha ya sahii life imekuwa expensive, jobs pia zimekuwa unstable, emergencies zimekuwa nyingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kama mtu huwezi understand money, then ile pesa itakucontrol.
Okay.
Sijui kama umenipata mpaka hapo.
Ndio.
That's why unapata watu wanajiingiza kwa wrong decisions. Watu wanafanya scamming, watu wanafanya scamming na kuigiza life yenye si yao.
Mm-hmm. Okay.
Naam. So financial literacy ni kama life skill tu, kama venye driving ama cooking.
Oh, financial literacy.
Yeah.
Sasa hii nayo driving na cooking, unajua tunakwenda zetu darasani, tunakwenda kusoma.
Naam.
Driving lazima niende shule ambayo inafundisha driving. Cooking kuna shule siku hizi za kufundisha watu kupika.
Naam kabisa.
Ni watu sijui wanakuwa chef, wengine wanaitwa cook, whatever. Sasa na hii financial literacy nayo.
Yeah, kabisa. Kwa hii financial literacy kuna individual investor life cycle whereby kuna accumulation phase yenye hii ni kuanzia age 20 to 30 years, na kuna phase, yes, from 20 to 30 years.
Yes. Okay. Mm-hmm. Accumulation phase. Yes. Uh-huh.
Hii inamaanisha kwamba ona sana watu kuanzia 20 pale ndio mtu at least unafaa uanze kujipanga, kujiwekea pesa kidogo kidogo for your future goals. Manake unapata kila mwanadamu yuko na short term goals, yuko na medium goals na yuko na long term goals.
Mm-hmm. Mm-hmm. All right.
Naam, so that's why nasema accumulation phase hii ni pale kwa mtu anaanza kuwekeza.
Mm-hmm. Yeah.
Alafu kuna consolidation phase whereby pale uliwekeza, sasa unaanza kuinvest.
Mm-hmm.
Maybe una invest into properties, maybe una invest into, let's say una invest into stocks, maybe unanunua shares somewhere.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio hiyo consolidation phase yenye ni kuanzia age 40 to 50.
Okay.
So hapo from age 40 to 50 si kwamba unaanza tena kusave.
Umesharuka hapo, kuna 40 to 50 na ilikuwa ni 20 to 30. Kuna gap ya 10 hapo.
Yeah, inaweza kuwa 20 to 30 ama 20 to 40.
Oh, okay.
Yeah, ina depend, lakini from 40 to 50 hapo ni consolidation phase whereby wewe ushawekeza sasa Ulishajiwekea, sasa hii ni wakati wenye una invest, unawekeza.
Mm-hmm. Wakuwekeza. Okay.
Alafu kuna deaccumulation phase.
D
Deaccumulation phase.
Okay.
Hii ni pale mtu amefikia umri wa 60 kuendelea mpaka 70. Sasa ile ni wakati wenye hutafanya kazi tena, ni wakati umeenda for retirement. Je, utaenda kwa retirement ukiwa vipi?
Okay.
Maybe ulijiwekea, ulifanya retirement planning. Manake unapata wengi, mtu anafika age maybe 50, hajui hata atafanya nini akiretire na wala hajawekeza. So unapata wengine wanawekea pressure watoto wao, wanaona kama watoto ni investment kwa sababu nilimsomesha, anafaa aniangalie, lazima alipe.
Lazima alipe.
Na ukiangalia generation sasa hii ni watu, ni familia chache sana wenye watoto wao wanawasaidia. Hata ukiangalia ile kiuhalisia unaweza pata ni mtoto tu mmoja anasaidia wazazi. So mtu mwenye amefika hapa umri wa 60 to 70 afaa awe alijitengea, alijipanga.
Alijitengeneza. Now,
Naam.
Konde, turudi, umetaja phase tatu.
Naam.
Nataka tuanze na hii phase ya kwanza ya 20 to 30 ama 20 to 40, ambayo umesema ni accumulation, ni accumulation phase.
To 40. Accumulation phase. Naam.
Huyu kijana na sehemu kubwa ambayo kwamba tunazungumza nao hapa, hilo ndio rika lao, miaka 18, 20, 22, nafikiri mpaka 20, mpaka 30, tuseme.
Naam. Naam.
Hii accumulation phase, mtu ambaye kwamba ana miaka 18, 19, 20, hiyo ambayo kwamba umesema, na sehemu kubwa ya watu, hiki ndio kipindi ambacho kwamba wengi wako shule, wanajitafuta.
Naam.
Anaweka mikakati gani ya kuanza kuaccumulate for that period of, tuseme ni 20, ni miaka 20 ama ni miaka 10, that is.
Naam.
Yes.
Ona kuhusu kusave ama kuinvest, si lazima mtu uwe na pesa nyingi.
Yes. All right.
Manake wengi wanachukulia ni lazima uwe labda una mshahara mkubwa ama labda una kiwango kikubwa cha pesa ndio uweze kusave.
Okay.
Lakini kile kidogo yenye uko nacho, hata kama ni 50 bob, unajiwekea. Na for beginners ama naweza sema for starters, kuinvest, wanaweza invest kwa vitu kama money market fund. Hii ni investment yenye it is highly, highly liquid na iko accessible. Mtu anaweza weka pesa yake kule, lakini ile pesa inamfanyia kazi ikimletea more profit. So akiwa na ile discipline ya kwamba anajiwekea kwa investment ile, hata kama ni pesa kidogo, ni 50, ni 100, at least inamletea interest. So hii tutasema ni short term investment yenye sasa inamsaidia at least ile pesa badala ya kuitumia vibaya, akijiwekea for a period of time itakuwa ni pesa nzuri yenye anaweza fanya jambo kubwa, hata kama mtu ana kazi ama hana kazi. Kwa hivyo haijalishi mshahara yule labda.
Haijalishi swala la mshahara, haijalishi kwamba unapokea pesa, ni hivi,
Naam kabisa, haijalishi. Na pia kama ni kwa watu, mtu labda yuko kazini ama ana uwezo, anaweza invest kwa vitu kama bonds.
Ndio.
Hizi ni government securities. Naam, whereby hizi ni unapata ni investment zenye ni long term investments. Yeah, kwa hivyo kuna investment za kila mtu. Kuna pia unit trust zenye hizi ni diversified and professional managed. Naam, na mbali na hizo kuna pension and retirement schemes. Hizi ni kama kampuni inaweza chukulia, inaweza watengea wafanyikazi wake, ama mtu anaweza jichukulia individual pension. Sana sana hawa ni wale watu wenye maybe ni self employed.
Okay.
Na hawa hawajatengewa pension na mtu mahali, ni yeye ajiekee mwenyewe polepole towards old age. Akiangalia ile old age yake, maybe akiwa ameingia kwa uzeeni, ni pesa yenye itamsaidia kujiendeleza. Naam.
Kwa sababu, ndio.
Na mbali na hivyo kuna pia SACCOS.
Ndio.
Kuna wale ambao wanapenda kuinvest kwa SACCOS.
Okay.
Hii ni kwa sababu ya it is good for discipline na discipline of saving na pia borrowing. Naam.
Okay. Unajua kuzungumza inakaa rahisi.
Naam kabisa.
Hiyo kuizungumza inakaa rahisi. Hapa tunazungumzia kijana wa miaka 20, miaka 25 mpaka 30, ama hata tuseme mpaka hata hiyo 34, maanake si ndio kijana huyo kwa kulingana na taratibu ambazo kwamba zipo.
Naam kabisa. Naam.
Kuna kitu kinaitwa mindset.
Naam.
Mzungumzie yule kijana kwamba mindset yake iwe ni hiyo ya kuweza kujipanga yeye, kuweza kutengeneza financial freedom yake for the future, kabla tufike pale mahali umesema hii ya katikati uliita
Consolidation phase.
Consolidation. Maanake huko pia tutakuja tuje tuzungumze, lakini wealth building mindset inahitaji nini na nini?
Yeah.
Mpaka umetaja hapo hizo MMF, umetaja sijui stori za vyama vya akiba na mikopo, lakini vyote hivyo vinajengwa na ufahamu na mindset ya mtu.
Naam. Naam.
Kijana anayekusikiliza, mindset yake inafaa kuwa namna gani mpaka aweze kuyafikia hayo na awe na discipline ambayo kwamba umeweza kuitaja?
Mi naweza sema hiyo inategemea na purpose ya mtu, na pia mbali na purpose ya mtu, goal yenye anataka kuachieve mbeleni na ile kind of risk yenye anaweza jiinvolve in.
Yes.
Unapata hii hata naweza sema pia ni discipline, kwa sababu ile unapata mtu maybe anataka kufanya jambo fulani baada ya labda tuseme ni miaka 10, miaka 5. Kwa yeye kufikia lile jambo, asipokuwa na discipline ya kujiekea, hataweza fikisha ile goal yenye anataka. Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Naam, kwa hivyo kuhusu mtu kuwa na ni akili gani ya kusave, ni tu mtu kujiongoza. Maanake unapata vijana wengi sahii wanaenda na peer pressure, na unaona watu mtu maybe anataka pesa ya haraka, ndo unapata wengine wanajiingiza kwa investments bila hata kuconsult, bila kujua anajiingiza kwa vitu gani. Ndo unapata wengine anaona mwenzake anafanya forex, anataka pia yeye afanye, mwishoni anapata mwishoni anaingia hasara.
Forex.
So hii kabla mtu ainvest afaa awe na financial talk, atafute financial advisor mwenye anaweza muunderstand huyu anataka kusave kwa sababu aina gani, anataka kusave aje ajenge nyumba, anataka kusave labda aje afanye shughuli, ama anataka kusave anunue gari. So ni kulingana na mtu yale malengo yenye anataka, maanake kuna wengine hata hawajui anataka nini.
Kwa hivyo unasema hapa kwamba wakati una accumulate hicho ambacho kwamba unakieka, wakati unakiaccumulate pia lazima kiwe na lengo la baadaye ya huko kwenye.
Yes. Naam. Lazima una malengo. Kwa nini unataka kuwekeza pesa?
Yes.
Naam.
Kwa nini unaweka akiba? Sio maana hatuja kufika kwenye kuwekeza.
Ama unajiwekea,
Kwa nini lazima uwe na malengo ya kwa nini hii pesa yangu najiwekea?
najiekea. Unaweza kuwa unajiekea pia for emergencies. Manake unapata wengine kweli utaona hata kwa social media mtu yuko vizuri, ni ile labda pia pressure kushindana, lakini huyu mtu hana hata emergency fund yenye in case ya kitu chochote kikitendeka kwake haezi hata kujisustain ile current lifestyle yenye amekuwa nayo. Sana tuseme kwa mfano kazi imesimama na ulikuwa ukipata mshahara maybe wewe walipwa 50,000, lakini 50,000 yenye unalipwa wewe unataka kuishi nyumba ya 20,000.
Ndio.
Unataka kununua simu ya kifahari yenye si kipato.
Mbona ni kama waniambia mimi, tuendelee.
Naam, so unapata ni ile tu mpangilio jinsi ya kujibudget. At least kuna kitu tunaita 50 30 20 rule.
Oh, hiyo nayo kila mtu anaizungumza.
Kila mtu anaizungumza
50 30 20 rule.
kabisa.
Okay.
Hii sasa, hii 50% ni expenses zako zenye ni lazima uzisimamie.
Ndio.
Tutasema ni rent, tutasema chochote kile yenye ni lazima.
Chakula,
Na chakula yote inaingia hapo.
nauli, karo.
Naam kabisa. Naam.
Alafu ndio.
Alafu hii 30, hii 30% ni kwamba unaweza kuwa ni umejichukulia protection, either maybe ni medical insurance ama ni insurance, maybe life insurance, na pia unaweza kuwa uko na retirement planning, ama mbali na retirement planning unaweza sema pia pale unaweza weka kiasi tu ile ya entertainment. Manake unapata pia lazima uregeshe mwili shukrani, si ndio?
Eh?
Lakini sasa
Wewe unawaambia unaambia vijana waweke pesa ya kurudishia shukurani.
wajua hata tusipoongea ukweli vijana hawataacha kufanya hivyo.
Yes.
So ni ile umuonyeshe, si kwamba pesa yote, manake kuna wenye pesa yote anaimaliza kwa entertainment, lakini kuna kiwango unaweza weka at least in a month, unajua mimi siwezi tumia zaidi ya hiki kiwango kwa maybe ni kwenda entertainment.
Okay. Okay. Oh, okay.
Alafu kuna hii 20% whereby hii inafaa iwe savings, lakini sasa kwa wale wa Kristo unaweza fanya 10% ukawa na save na 10% ukawa unaregesha Kanisani ya fungu la kumi tuseme.
Ah, fungu la 10 na fungu lako.
Naam, so ukienda hivyo,
Wewe na Mungu mnagawanya kwenye 20.
naam kabisa, ama kuna wenye
Ah, hii yako ni kali. Hii 20 ya kusave.
naam,
Hapo hapo unachukua nusu, unasema Mungu Bwana, shukurani kwa kunipa, kunijalia kazi, maisha na uzima.
shukrani kabisa. Naam,
Alafu na 10 nayo ndo unajiwekea hiyo sasa ndo akiba ama ndo savings.
naam, ndo savings kabisa.
Okay.
Naam. So ukishajipanga namna hiyo na uwe na discipline, maisha yatakuwa rahisi, kwa sababu si kwamba ati ni mshahara ndo sababu kubwa kwamba usiweze kutengeza wealth, ni your spending habits.
Oh, tatizo sio mshahara mkubwa au mdogo.
Naam, ni jinsi unavyospend.
Tatizo ni wewe mwenyewe na matumizi yako.
Naam kabisa.
Okay, so hapa bado tuko hapa hapa kwenye ni umesema ni accumulating phase hii.
Naam,
Kwenye hizo njia ambazo kwamba zinamsaidia kijana kuweza kujijengea siku zake za usoni, umetaja factors hapo za kuwekeza.
naam,
Kuna wale wanaosema kuna high risk na low risk.
naam.
Tofauti ya hivi vitu viwili, ile ya low risk na high risk, ipi ambayo kwamba inaweza kakuwezesha wewe ukafumuka mbio ukafikia malengo yako, na ni ipi ambayo kwamba itakugangamala, itakuchelewesha kufika huko ambako kwamba unataka?
Siwezi sema itakuchelewesha, manake zote ziko sawa, lakini yategemea na personality yako kabisa.
All right, personality now.
Yeah, so ona hii ya low risk investment yenye nakwambia, kama tuseme for example money market ama bonds, hizi ni kwamba pesa yako huwezi poteza, lakini inakugeneratea more money.
Okay.
So ni pesa yako inakufanyia kazi badala wewe kufanyia kazi, na kama duka umeweka kando.
Oh. Kufanya kufu.
Sasa hii niwe na discipline ile polepole, manake niwe na discipline ya kujiekea ndo ili uweze kuenjoy hizo interest. Lakini hii ya kwamba mtu anataka kwenda na njia ya ile ya high risk, sasa ndo hapo nikakwambia tegemea na personality ya mtu, manake unaweza jiinvolve kwa high risk investments bila consultation, alafu pale sasa kumbe wewe huwezi, maybe tuseme for example high risk investments kama venye forex, ama unaweza pata, naweza sema ni stocks pia.
All right.
Naam. So unapata maybe zile ni investment zenye hata pesa yako unaweza eka kule na kesho ukapata hauna. Sasa inategemea wewe mwenyewe umejipangaje. Je, ukipata hasara kama hiyo uko sawa ama uko ndo kabisa ndo umepotea kabisa.
Ndio umepotea kabisa
So hiyo inafaa wale watu wenye wameshazoea investments hizo ama yuko tayari
kwa chochote kitakachotokea.
kwa chochote kitakachotokea. Lakini kama ni mtu mwenye ndo anajitengeneza, anaanza, anataka kufika kule mbali, na mshauri anze na hizi low risk investment.
Unaanza, yeah. Unamshauri na hizi za low risk yenye pesa yake kwa namna yoyote haiwezi kupotea.
Yeah, kabisa, kwa namna yote haiwezi potea na ni consistent tu. Ile polepole unajiwekea consistent ina beat ile ina beat ile income yako. Na ukiwa na ile kwamba every now and then unajisavia, maybe ni every month, saa zingine ukipata pesa nyingi pia unafanya top ups, ndo utafikia kule kwa zile pesa nyingi unazotaka. Ndio hapo baadaye kama ushajiwekea na sasa umeanza kuinvest, ndio pia unaweza angalia maybe hapa sasa naweza invest pia kwa high risk investments.
Okay.
Yeah, kabisa.
Investments that is. Now tutoke hapo kwenye hiyo accumulation na naamini kama amepata hajapata, lakini lazima mtu amepata. Tuje hapa sasa. Hiyo ilikuwa ni gap ya miaka 20 mpaka 40, 30 ama 40 vile ambavyo ulikuwa umeiweka.
40. Naam.
Now hapa kwenye umesha accumulate, hii ya pili umesema unahitaje ya pili consolidation phase ya 40 to 50, ni hivyo right?
Consolidation phase. Yeah, kabisa.
40 to 50. Hii now what are you consolidating?
Hapa ona ile pesa umekuwa ukijiekea, naweza sema wakati kama huu wana sana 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 unapata umri kama huu ni wazazi wengi.
Ndio. Yeah.
Naam, so unafaa kama wewe ni mzazi ama wewe uko na mtu anakutegemea, wafaa ujiulize, what if anything happens to me sahi, kwa mfano nifariki ghafla,
Okay.
wale wenye wana rely on my income maybe, ama wale naam, ama wale wanaonitegemea, je, Are they going to be able kusustain their current lifestyle yenye nimekuwa nikiwapatia?
Wanakutegemea wewe.
Kwa sababu kama hujawekea, ukumbuka ulijisevia, lakini sasa hii ni maybe ununue, uweke investments, ununue shares mahali, at least unatengeza ile generation wealth ile.
Okay.
Kama maybe ulitengeneza uli invest into properties, hizi ni vitu at least watategemea hata kama ukiwa hauko, ama labda mbali na kwamba hauko, labda ulipata ajali ukawa disable, huwezi tena kufanya kazi, wewe mwenyewe utategemea nini?
Oh. Ndio.
Na ikiwa utatumia ile pesa yenye ulisave utamaliza, lakini utategemea nini tena? Sasa kama ulikuwa na shares mahali, ama ulikuwa umeinvest into properties, ama maybe uko na investments kama hizi money market bonds, unapata hizi ni investments zenye zinakuletea, zenye utakuwa unategemea.
Pesa.
Manake unapata kama hujajipanga hivyo, then kutakuwa na big transition. Utapata kama ulikuwa unaishi town, inabidi unaenda ocha.
Ah.
Naam, unabidi kama ni watoto wako labda ulikuwa unawasomesha private school, inabidi wanaenda tena
Wakasomea polling station.
kabisa.
We.
Sasa unapata kama ni wife labda let's say ni spouse wako alikuwa pia naye anakutegemea, maisha ina change manake maybe is a housewife, lakini unajua sasa hii hakuna ma housewife sana hivyo.
Housewife.
Hii generation tunaenda, mambo yanaenda kigeuka.
Ah. Hakuna mahousewife.
Kila mtu yuko mbio
Kwa hivyo sisi wa mahousewife kama basi huko tusitafutane huko.
kabisa. Kwa hivyo kama wajua uko na watu wanakutegemea na wewe ndo breadwinner, kivyo vyote lazima uangalie. Then lazima utafute kitu cha kuwapangia familia yako, ndo wakati kama huo wasitatizike. Maanake unapata hata tuseme kwa mfano ni jambo, maanake unapata kuna wengine pia sana sana hawa Asians, hawa Wahindi, unapata sana sana wanachukua kitu inaitwa life cover.
Yes.
Yaani mtu anajiwekea anapofariki ni pesa yenye inapewa kwa familia yake kama inheritance yenye inaendeleza ile legacy. Ndio maana unapata some families hapa nchini Kenya, sitazitaja, lakini familia zile za watu prominent ama wale watu kitambo ambao walitengeneza pesa, unapata walishatengeneza legacy for even their future
Oh. That is between the hii umri wa 40 to 50.
ya 40 to 50, ama hata mtu unaweza anza hata mapema from 35 kuendelea.
Okay.
Naam. So hii ni kama unaekezea familia yako ndo wasije kupata shida mbeleni.
Mbeleni.
Naam.
Na hata we mwenyewe.
Na hata wewe mwenyewe, maanake unapata sana sana, nimeongea na clients wengi, mtu unamwambia je, umewekea nini familia yako in case chochote kitendeke wanaweza tegemea. Mtu anakuambia mimi sitaki kujua, acha waje wateseke kama venye mimi niliteseka. Sasa ndo tuna increase poverty.
Umesema atasema wacha wateseke kama mimi nilivyoteseka.
Kama venye niliteseka. Naam, so kila mtu maisha yake.
Kila mtu na maisha yake.
Sasa unapata huyu ni mzazi mwenye hajaelewa na haja protect familia yake. Na manake sasa ndo hapo unapata familia
Ta protect bibi yangu mimi na watoto niwasomesha, akishasoma kila mtu akatafute maisha yake, kumbe lazima tena niwaekezee
kabisa, lazima uwekezee, ama kama una biashara lazima pia na uwafunze jinsi gani ya kuendeleza ile biashara ya kabisa.
ya kuifanya hiyo biashara. Now Konde, hapa hapa kwenye huu 40 to 50 ndio tumesema ni kile ulichokiaccumulate huku, hapa ndicho unakuja kukikuza kwa minajili ya kuretire na familia, watoto wanaokuwa na wife, in case of anything happens.
Naam. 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 Yeah.
Now kwa yule anayekusikiliza hivi sasa kwenye hiyo, alafu tena umerudisha mpaka hata kwenye 35, kwenye hiyo gap ya 35 mpaka 50, ni kitu gani ambacho kwamba unaweza ukamshauri?
Naam.
Unajua ushataja, na nimesikia umesema stori za agri sijui nini, agri umesema agribusiness na vitu kama hivyo.
Agribusiness. Naam.
Ni vitu gani ambavyo kwamba unajua hivi mtu akiwekeza kwavyo kwa zile senti alizowekeza nazo kuja kwenye 35 mpaka 50 anaweza akafanya na vikaamirisha kwamba maisha yake na ya familia yake bado yatakuwa yako secured beyond the 50, 55, 60 mpaka 70.
Naam. Naam. Kabisa. Naam, kwanza nianze na parents au wazazi.
Alright.
Naam, kitu yenye unaweza fanya, hata hii si kitu ya kuanzia 40. Immediately ukipata mtoto, ama kuna hata wenye wanaanza kabla wapate mtoto.
Ndio.
At least unafaa utenge kitu inaitwa education plan.
At least unamwekea mtoto wako kitu yenye unajua hii in future, hata mtoto wangu, hata niwe siko, niwe niko hai, lazima asome, kwa sababu unapata maisha sahii yamekuwa expensive.
Alright.
Naam, kwa hivyo kama umemwekea mtoto wako ama watoto wako, unajua hawatapata shida hiyo, umelinda familia yako tayari.
Oh.
Naam, umelinda familia yako.
Na umesecure finances zako, hautakuwa na dhiki kwenye mtoto wako kusoma wakati ukifika.
Ya, manake kabisa, manake unapata wengi mtu hajajipanga. Unapata mtu anakwambia, "Mtoto wangu mimi yuko grade 5 sahii, lakini sahii nimechelewa kumwekea ama ni too early." Lakini unapata wakati sasa kimeumana, wakati pale mtoto anaingia university, na unapata sahii semesters zimekuwa expensive. Unapata sasa mzazi pale anaenda mbio, anaenda kwa maloan. Sasa badala yeye kwamba alikuwa amemwekea pesa imsaidie, anaenda sasa anajiingiza madeni. Na sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Sasa pale na umri nao tayari ushaenda kabisa.
Na umri tayari nao umeenda na unachukua madeni.
Kwa hivyo ni stress juu ya stress mtu anajiekea. Naam, afu mbali na hivyo, hawa wenye mtu maybe amefika 40, mtu hapa afaa ajue 20 years to come ama 10 years to come ama 15, nenda, naam, nenda kabisa, naenda nitakuwa naenda for retirement.
Ndio. Huyo sasa ni mimi wanizungumzia, niko 40 plus.
Kulingana na katiba, sheria ni 50, lakini kulingana na policy za kampuni kuna wenye wanaretire wakiwa 60, kuna wengine wanaretire wakiwa na 50.
Ni 60.
Kwa sasa hii ni early retirement.
Hii kwa serikali ni 60.
Ni 60.
Serikali ni 60.
Mi najua ni 50 kulingana na katiba.
Eh? Early retirement ni ya 50.
Ah, hiyo ni early retirement sasa 50, naam.
Oh, hiyo 50 ni early retirement. Huku kwa serikali sisi ni wa 60.
Naam. Yeah, kabisa. So mtu kama huyu mwenye yuko umri kama umri wenye amefikia huo wa 40, afaa ajue yeye very soon anaenda for retirement. Kwa hivyo ajipange.
Maana miaka 10 tu.
Miaka 10 inaweza kuwa hata 20.
So mimi nimebakisha miaka ushaharibika sasa.
Naam, kwa hivyo miaka, mtu mwenye amefikia miaka kama hiyo ndo huyu anafaa ajipangie early retirement. Si ati early retirement, ajipangie retirement, ajiwekee retirement plan yenye hii ni pesa akija ingia old age itamsaidia, na mbali kwamba hii pesa akija akipata after ameingia retirement, ni pesa yenye anaweza nunua annuities, yani akawa ameretire lakini kila mwezi anapata mshahara.
Retirement plan.
Ndo pale nakwambia mtu mwenye amekuja ameretire, badala yani kuavoid asipate, nake unapata mtu ameretire hana hata savings zenye alikuwa nazo. So unapata mtu anakuja na kufa mapema, unapata wengine mtu anaingia stress, manake hana kipato tena na hawezi kujisimamia kama venye zamani.
Yeah.
Ndio manake mtu kama alitenga hii retirement planning, ikifika hiyo time ananunua annuities zenye kila mwezi atakuwa na expect mshahara.
Okay.
Kwa hivyo ni ile ile pesa yake imekuwa invested tena, lakini inamlipa tena kila mwezi na ako nyumbani, anapokea mshahara na amekaa kabisa.
Ah. Lakini sasa anapokea na amekaa tu acheza na wajukuu.
Kwa hivyo pale atakuwa stress free, huyu mtu atakuwa na peace of mind, at least amejilinda pia life yake kule uzeeni.
Okay, kuna mmoja hapa ametuma swali, anasema, "Good morning, Breakfast Club. My name is Daisy. I'm a financial literacy trainer working with a group of young mentees. I have noticed that many of them expect instant results. They want to save money today and see it grow tomorrow. Most don't have a steady source of income. Yet they often prioritize short-term needs like buying food over saving for the future. Why do you think this mindset is so common, and how can I effectively guide them towards long-term financial discipline and patience?"
Sasa hapo kulingana na venye amesema, nitasema tena, vijana wengi wanataka kuwa na liquid, yani wanataka kuwa na pesa nyingi kwa haraka.
Yes.
Kwa hivyo mbali na kwamba kuwa wanataka na pesa nyingi kwa haraka, pia hawa vijana ni watu wenye hawataki long term investments. Anaona ni kama anapoteza asipojua kwamba anajiekea for the future. So watu kama hawa unaweza wa advise wa invest kwa hizi investments zenye at least anaweza access pesa yake time yote, kama hizo money market funds. Lakini pia hawa vijana ndo ili kuwaelekeza, lazima ajue ni muhimu gani, ni kwa nini muhimu kwake kuwa invest kwa hizi long term investments.
Ndo ile at least maybe ana invest aje, manake unapata kulingana na statistics ya sahihi, many Gen Zs ama young Kenyans wengi watakufa maskini, yani tutasema hivyo, ama watakuwa maskini kwa sababu hawataki kujiinvolve kwa hizi long term investments, ambao unapata mtu ukiingia kwa hizi long term investments ndo baadaye unakuja unapata kama mtu alikuwa amenunua shares mahali, hizo ndo vitu ni asset zenye zinamsimamia. Lakini vijana wengi wanataka kuwa na pesa nyingi at once, wa spend lifestyle. Naam, so ni mindset ya mtu na umweleze ni kwa nini, ni umuhimu gani, kwa nini anahitaji hizi long term investment.
So how do you do that? Kwa sababu hata pale mwanzo nilikuwa nimekuuliza ili swala la mindset, na huyu ameleta na yeye anafanya nao kazi, na sote tunawajua vijana, kwa sababu for example kama mimi nazungumza nao watanichukulia mimi, wewe unazungumza mambo ya enzi za zamani.
Naam, kabisa, za zamani. Naam,
Sisi tuko leo, na nafikiri huyu labda ndo changamoto ambayo kwamba anakutana nayo. Ni kitu gani ambacho kwamba unaweza ukawaambia? Ni kitu gani hususan umetaja lifestyle, because mi niko nao hao nyumbani, lifestyle kwao ni first priority, anataka kuonekana kama Konde, na yeye hana hicho kipato cha kuwa Konde.
Naam, kabisa, Konde
Anataka avae nguo, lakini lazima iwe ina lebo fulani ndio kwake hii ionekane, alafu kipato chake na savings zake hazimruhusu, na akipata tayari anakwenda kukimbia, alafu huku savings zimeisha.
kabisa, haziendani kabisa. Naam.
So ni kitu gani, kwa sababu wewe ni mshauri wa masuala ya fedha, ni kitu gani mtu anaweza akawaambia kwa kumsaidia Daisy ili kuweza kuona kwamba wanakuwa na mtiririko huo wa nidhamu ya kuweka na kutotaka kuwa Konde ama kutotaka kuwa Barisa?
So hilo swali hilo watu wengi wako nalo, lakini wajua ni purpose ya mtu kulingana na mtu kenye anataka zile goals anataka kutimiza. Na pia kuhusu mambo ya pia, nitasema ni peer pressure, sijui ni pressure kwamba mtu anataka kuvaa nguo ya lebo, anataka kuwa na simu ya gharama, na hata unapata huyu mtu hana kazi. Unapata mtu anataka kuonyesha kwamba ana drive ama labda anaishi lifestyle yenye anaiona kwa mtandaoni, lakini huyu mtu anafaa understand kwamba social media ni highlight reel, lakini si real life.
Oh, ni highlight reel.
Unapata, yeah, lakini si real life, yeah, kabisa.
Okay.
Kwa hivyo mtu afaa awe na plan na pesa yake, na ununue kenye wahitaji na the rest uinvest kabisa.
Okay. All right.
Na a quiet investor ndo anakuwa loud success story later, kwa sababu
Oh, umesema a quiet,
a quiet investor anakuwa loud success story later kabisa.
yeah. Oh, a quiet investor ndio anakuwa allowed
Investor, no, yeah, a loud success story later, yeah.
success story later. Okay, I like that.
So yeah, kabisa. So unapata wengi vijana tunapelekwa na peer pressure, na pia ni companies ya wale marafiki wenye uko nao, kwa sababu kama uko na marafiki wenye kila weekend wanakuambia twende club ama tufanye hivi bila wewe mwenyewe kujipanga, then hapo utakuwa umepotea. Inabidi mtu awe na ile awe na discipline mwenyewe, alafu pia aweze kujicontrol. Si kila kitu utaambiwa fanya unafanya. Alafu sahii many common financial challenges,
Common financial challenges ziko ngapi ama ziko nyingi tu?
yeah,
So yes.
ni nyingi, lakini sitaongelea nyingi sana hivyo. Kama nilivyokuwa nimesema, kuna madeni yenye ni debts. Mbali na hiyo kuna extended family support, yaani ni kwamba mtu unataka
Nasikia wanaziita black task.
ni kwamba mtu unasaidia familia, shida zote zinazokuja wewe unataka kusaidia, ama unasaidia.
Oh, unataka, si kwamba wao wametaka.
Kuna venye unaweza saidia, lakini si kuzidi mipaka, manake utasahau hata yale malengo yako, utaacha, na ujue shida haziishi.
Okay. Moja umesema madeni na support, support.
Madeni na kuna extended family support. Unajua kuna ile familia yako afu kuna extended family, kwamba hii ni familia kubwa, maybe my uncles,
Yeah, that is, oh, sio baba na mama. Baba si extended.
baba na mama lazima uangalie, lakini hiyo ni somehow extended, lakini ujue extended lakini ujue extended inabeba watu wengi sana.
Yes. Inabeba watu wengi. Yeah, naelewa.
Yeah, wazazi,
That's the nuclear now.
Ama ndio ipi? Ile kubwa
Nuclear ni ile yako wewe, spouse, familia yako ile ya karibu kabisa, watoto wako, hiyo ndo nuclear.
ndio nuclear hiyo. Alafu sasa hii nyingine ndio hii wazazi wako, maanko, mashangazi, makazi
Extended sasa inabeba wazazi wako, mauncle, labda mother in law, father in law, yeah, kabisa.
ah, watanisamea.
So napata na
Eh?
sasa unapata usipokuwa makini, manake yes, be kind, but be kind, be wise.
Oh, let's be kind but be wise in you being kind.
Yeah, but be wise. Yeah, kabisa. Si kila shida unataka wewe uonekane unasaidia, labda kuonekana una pesa, na labda hata saa zingine unajiumiza, yale malengo yako huyatimizi, manake shida hazitaisha kwa familia. Lakini be kind and be wise. Naam, panapohitaji msaada saidia, lakini sio kuzidisha.
Oh. Si msaada wa kupitiliza.
Naam, hapo ndo sasa unajiweka kwa situation yenye itakuwa ngumu kwako.
Okay.
Alafu kuna lack of school and colleges fees.
Lack of school and colleges fees. Hapo napo pagumu. Hapo.
Naam kabisa. Sana sana hii December season, wengi wataingia Januari wakiwa kuna heka heka, mtu inabidi anakimbia kwa sacco, anakimbia kwa bank, anachukua loan.
Ah, yeah.
So kuna hizo ni most challenges pia zinazokumba watu. Alafu kuna,
Umekuja wakati mzuri, sema wakuelewe, sema ikutoke ili wakusikie, eh?
naam, alafu kuna magonjwa.
Yeah.
Yeah, kuna magonjwa, kuna loss of assets maybe through theft, maybe mtu umeibiwa ama ni fire. Kuna burglary pia. Hii sasa hii inaleta ni tutasema ni protection, hii inaingiliana kwa mambo na insurance. At least ukiwa umechukua maybe ni home insurance ama domestic insurance, at least kwa jambo kama hili, in case of fire ama umeibiwa, at least uko na, unajua hujaingia hasara, utaweza kurudi kwa ile hali yenye ulikuwa huko.
All right.
Naam. So mbali na hiyo kuna death without dependence provision. Without dependence provision.
Debt without dependent provision. What's that?
Yani umefariki na hata labda hujaekea familia yako chochote. Sasa wanarudi back to square one. Ushapata zile familia unasikia walikuwa na uwezo, lakini sasa mzee alipoenda akaenda navyo kabisa.
Hey. Alipoenda akaenda navyo, ndo lugha ambayo yatumika hii, ambayo biashara akiwa biashara mwenyewe.
Sasa unapata
Huku kwetu watu na hiyo biashara mwenyewe.
mwenyewe yo kabisa. Yeah, na ni sana Waafrika hatupendi, sijui tunaona mtoto wako ama familia yako atakuibia. Sasa
Lakini wanaiba. Sasa kwa nini tubambanye? Wanaiba kweli, eh?
alafu kuna retirement without future income. Without future income, hiyo pia ni shida nyingine, changamoto nyingine.
Retirement without future income, hiyo pia nayo ni changamoto nyingine.
Naam, alafu kuna accidents ama disabilities ama injuries.
Du. Oh, all right.
At least mtu ukiwa na kama personal accident cover ama yeah, ukiwa na personal accident cover, at least inakusimamia wakati wa situations kama hizi.
Ina wakati wa situations hutatumia senti yako, bali kuna
Utatumia senti yako, at least kuna insurance itakusimamia na pia utakuwa na amani.
senti ambayo itakava. All right.
Naam. Na hapa kwa illness pia venye nilikuwa nasema, unajua pia kuna magonjwa kama venye kuna hizi critical illnesses kama venye cancer.
Yes. Ndio.
Nasema tutaweza include pia diabetes na hypertension, kuna major organ transplant hapo. Mbali na hizo kuna kidney failure ama hii epilepsy, tutasema ni kifafa ama tutasema ndio kifafa kabisa.
Oh. Ndio hiyo.
So pia kuna protection kama hii ya magonjwa kama hayo, manake unapata magonjwa kama haya yanaleta financial drainage. Kama ulikuwa huna pesa itabidi ukauze shamba kama ulikuwa na shamba.
Drainage kabisa. Kama una shamba unalo,
Kama una gari itabidi uliuze ili uraise pesa ukafanye matibabu.
asset imeenda.
Na unapata pia katika hiyo hali hiyo unapata wengine wana raise fundraising, ambapo sasa hali yako inazidi kuzorota, labda focus on a specialist, lakini kwa sababu unafanya fundraising unapata hali yako inazidi kuzorota.
News.
Lakini kama ulikuwa umechukua protection, tuseme kwa any insurance company ya kujilinda, unapata kwa situation kama hii ile protection yako inakuja inakusimamia, maybe unakabidhiwa ni milioni 1, milioni 10, at least inakusaidia kwa matibabu yako. Sasa kama ulikuwa na plot hutaiuza, kama ulikuwa na gari hutaliuza.
Alright.
Kwa hivyo utakuwa umejipanga kwa vitu kama hivyo vikijatendeka. So how do we manage hizi vitu?
Hai. Sasa hapo how do we manage? Dakika hapa zimesalia 2, lazima niende kwenye kusoma habari, alafu nitachukua dakika zako 10 15 baada ya taarifa ya habari.
Naam. Naam.
How do we manage these problems?
These problems. Nitakuja na solution ya kumanage hizi problems hizi zenye nimezitaja.
Hizi problems ili tuwe financial free, financial free na tuwe independent.
Free ama tujiwekee protection wenyewe.
Okay, ili tulinde wealth.
Naam.
Hey, anyway, sawa sawa bwana, ni Konde huyo.
Kabisa.
Nafikiri kwa mwongozo wake producer kule tutamruhusu dakika 15 za saa ya mwisho hapo tuweze kumaliza hilo, halafu tuchangamkie mengine. Unatupata ukiwa wapi? Swali la kwako litakuwa lina umuhimu zaidi. Hapa tunazungumzia kuhusu kuhakikisha kwamba tunaimarisha mfumo wetu wa fedha hata baada ya sisi kuondoka, hata baada ya sisi kustaafu, hata baada ya wewe bana kuweza kupata janga lolote, lakini bado unapokea mshahara. Mambo mengine huwa yanazungumza yanakaa kama movie vile, kama maigizo, lakini kumbe huwa ni ya kweli. Tuko naye hapa Anderson Maranza Konde ambaye ni mshauri wa maswala ya kifedha na moja kati ya wale ambao kwamba wanajituma kuhakikisha kwamba vijana basi wanaishi katika mstari samahani kwa hilo we wana tatizo moja, nikipandwa na mchecheto basi kila kitu anyway, haya tuachane na hayo, tuje hapa kwa Konde. Konde, karibu tena. Tuweze kutumia hizi dakika 10 kienda sana mpaka 15 ili tuweze kuzungumza hili tulimalize. Atakayeelimika awe ameelimika, atakaye pata manufaa kwa hili manufaa yaweze kumjenga kwa leo, kesho na hata milele. So tulikuwa tumefikia sehemu gani?
Kwa solutions to financial challenges.
Solutions to financial challenges.
Yes.
Ulizungumzia swala, ulianza na madeni.
Na madeni.
Yes.
Naam, kwa hivyo pale kwa madeni kenye naweza advise mtu aweze kuzimanage, kuzistructure na kuziavoid through financial talks pia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Manage,
Structure na kuavoid kabisa.
structure na kuavoid. Now hapa tufanye hivi, tumzungumzie mtu tayari ambaye kwamba kumanage, anaweza kuwa amechukua sasa anajaribu kumanage kutoka.
Naam.
Now mtu ambaye kwamba ana madeni na anataka kwenda kwenye hiyo safari ya kuweza kuwa financial free, lakini pia aweze kuwekeza ili maisha yake ya baada ya miaka 50 yasiwe na dhiki na sarakasi.
Naam. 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 Naam.
Yuko kwenye madeni, anaweza kumanage vipi kuweza kujitoa kwanza kwenye hayo madeni?
Kwa hivyo yeye ni ajipange, yale madeni yenye ako nayo ajaribu kuyalipa, na wakati anafanya hivyo pia aanze kama ni savings plan ama ni retirement planning yenye anajiekea kwa malengo yake ya baadaye, na pia ajaribu kuavoid kuchukua madeni kila wakati, manake haya madeni yataregesha mtu, yatamregesha nyuma.
Mm. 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 Mm.
Manake tunasema kuna kitu naita rat race cycle. Rat race cycle.
Rat race cycle ndio nini?
Race cycle. Yeah. Hii inamaanisha you work hard for money, yani unafanya kazi ili upate pesa, ambapo ndo inakuja income, whereby hii income ni your hard earned money.
Pesa ndio. Mm. Money.
Alafu kuna kuja bills zenye ni your responsibilities zenye unafaa usimamie.
Yes. Mm.
Alafu kuna lifestyle yenye ni instant gratification.
Okay.
Naam kabisa.
Mm.
Alafu kuna living beyond income ama living beyond your means.
Your income. Yeah. Your means, yes.
Yeah, ndo pale sasa mwishowe unafikia kwamba huna savings. Alafu sasa kama huna savings unaenda kwa credit cards na loans, ndo papo unajiweka kwa madeni. Naam. Kwa hivyo wewe ni muhimu, kitu unaweza fanya ni kama una deni, jaribu ulipe kwa wakati umalize, na pia ukiwa unatafuta financial advisor mwenye anaweza kuadvise ni investment gani inaweza kuwa sawa, yenye inaweza kusuit kulingana na interest yako.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Yeah, kabisa. Na pia ujaribu kuavoid kuchukua madeni kwingine ama kuendelea kuchukua madeni bila sababu, bila mpangilio.
Bila mpangilio ama bila sababu, yeah.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo nikitoka hapo tasema extended family support.
Yes.
You just need to empower na pia educate them, na naweza sema at least jaribu to empower the family.
To empower who? We Konde.
You empower the family na at least uwaeducate, na ukiacha sasa wakutegemea wewe utakuwa na mzigo hapo.
Hiyo, how am I going to empower them?
Naam, how are you going to empower them?
How? Yes.
Ah, hilo ni swali gumu kiasi, lakini
Yeah, kwa sababu si ni miongoni mwa suluhu wewe ambazo uko nazo, kwa sababu ni we have to To empower them.
naam kabisa. Naam.
How am I empowering them? Because I know, najua watu mimi.
Naam kabisa.
Manake kauli kubwa ambayo inatumika, usimpe mtu samaki, mpe ndoano mtu akavue samaki aje ajipikie.
Naam. Naam.
Ndio sehemu kubwa ya misemo ambayo kwamba inasemwa hapa nje.
Naam.
Sasa how am I going to empower them ndio wao waache kunitegemea mimi au mimi niwe nawasaidia wao kila leo?
At least uweze kuempower, yani by maybe uwasaidie kutafuta kitu cha kufanya au kitu ambacho mtu kinaweza mletea kipato aweze kujitegemea badala ya kutegemea wewe. Naam, sijui kama hapo ni
We nakuelewa, manake mimi kuna vitu nishafanya na
na bado unalaumiwa.
we hao watu.
Alafu pia kuna wenye labda kuna wenye wanafaa kuwa educated ndo at least waweze kufika mahali. Na pia kuna mambo na magonjwa, maanake saa zingine utasikia kuna mtu fulani ni mgonjwa, kunahitajika pesa. Watu kama hawa at least wa advise wachukue kama protection policies, maybe za medical ama maybe ni SHA, vitu at least hutakuwa wewe saa zote unahitajika kutoa pesa.
Oh, ku-intervene.
Na kabisa, mbali na hiyo kuna family without provision.
Okay. Family without provision.
Without provision pale nilikuwa nimesema yeah, family without provision, you earn, unafaa usave and invest for your children's education plans ama pia for your family protection mbeleni in case anything can happen.
Yes. Yeah.
Yeah. So apart from hiyo kuna lack of school fees. Hata nadhani nitakuwa nimeregelea lack of school fees ni pale pale bado mzazi.
Yes, hizo umechukua, umejipanga kuanzia mwanzo.
Yeah, unajipanga kuanzia mwanzo, usingoje mtoto amekuwa ndo naanza
Nafikiri ulikuwa ushaisema kule. Amezi. Kama hata kama yuko tumboni tayari wamwekee.
au unaanza na mapema unamwekea, at least pia hata kuja laumu mzazi wangu hakunifanyia hivi, ni yeye mwenyewe ashindwe na masomo.
Hakunifanyia. Ndio.
Naam, na kuna hii retirement without future income.
Yes.
Tafuta individual pension plan, mbali na ile kama labda waweza kuwa kwa kampuni na unaekewa pension, wewe pia unaweza chukua yako mwenyewe ya individual ukajiekea yako mwenyewe,
Ukajiwekea yako. Yaani huku kampuni wanaweka na mimi naweka.
na pia unajiekea ya kabisa.
Parallel.
Sasa hii unajua ukienda for retirement.
Unasema vitu vizito vizito. Yaani mimi huku najua kabisa kwamba hapa kwa kampuni kuna pension wananiwekea.
Naam,
Lakini na mimi pia hiyo akili nijisaulishe kwamba haiko pension hapa.
ya ujiekee pia.
Nikaeke nyingine.
Naam kabisa. Hii sasa hapo si rahisi, lakini sasa ndo hapo unataka discipline.
Waichukulia rahisi hiyo.
Kila kitu kinataka discipline. Naam kabisa.
Okay, you're right.
Mbali na hivyo kuna accidents ama disabilities na injuries. Hapo unafaa utafute vitu kama hizo personal accident covers zenye nilikuwa nimesema tayari.
Okay.
Hizi za magonjwa pia hivyo hivyo, medical insurance ama hizi critical illnesses hizi pia ujichukulie insurance ya critical ya magonjwa hizi critical. Naam, alafu mbali na hivyo kuna loss of assets. Hata nadhani nilikuwa nimezungumzia pia una at least kuwa na risk management.
Yes.
Maybe kama ni kampuni kuweni na vifaa kama hizi za kutoa moto, kwa mfano kumetoka moto, za at least za kuzima, na at least uweze kumanage your risk, na pia uchukue protection ya maybe ni property yako ama kitu chako kwa in case ya jambo kama hilo la loss limetendeka.
Oh, za kuzima na vitu kama hizo.
Hata vehicles, kuna watu wanachukua comprehensive ama third party, at least linda kile kitu chako. Alafu kuna hii debt without dependence provision. At least wewe kuprotect familia yako, jaribu kuchukua vitu kama life cover. Hizi ni, wajua Afrika wengi hatupendi kuongelea hili jambo, lakini ni jambo la uhalisia lenye linatendeka. Ndio maana kabisa sasa unapata mtu ukimweleza jambo kama hili anakwambia wewe wataka mimi nifariki.
Ndio ukweli ambao upo.
Lakini si kwamba anataka ufariki, lakini nakueleza ndio linde hii familia yako ili legacy yako isiwe isha, iendelee vizuri. At least hata wajukuu wanaweza kuja sema babu alituachia kitu ama nyanya alituachia kitu yenye ndio sahihi na tusustain mpaka sasa.
Okay.
Naam, so if kenye naweza sema, if you are born poor it's not your fault, lakini ukifariki wewe poor sasa makosa yako.
Makosa yangu.
Naam kabisa.
If I am born poor is not my fault.
Yeah, it's your fault.
If I die poor, it is my fault.
Yeah kabisa. Na
Leo umekuja hapa kutupiga na nondo tu yani.
najua kuna three kinds of people.
Yes.
Kuna broke people sana wana focus na mambo ya kubuy mavitu tu venye hazieleweki bila mpango. Alafu kuna rich people wenye hawa wana focus sana na buying assets.
Oh, broke people
Focus sana na kununua vitu zenye hata hazileti nini, kiholela holela.
Kiholela vitu tu ni liabilities yani.
Uzapata hata mtu ana mabagi, naam kabisa, unapata mtu hata ana viatu karibu 20 na si vyote hata atavaa. So badala labda uwaste pesa kufanya vitu kama hivyo, so at least pesa nyingine unatenga unajiekea. Naam kabisa. Na hapa kwa rich people wenye nasema wana buy assets, assets wajua zitakufeed, lakini liabilities zitazidi kukukula sasa.
Zitakukula.
Naam, na ukiangalia in middle class people wanafikiria liabilities ndo assets.
Most of middle class people, they think that liability ndio assets.
Wanafikiria liabilities ndo assets kabisa kabisa.
Hizo ambazo wanaona ni assets ni kama nini?
Naam.
Hizo ambazo ni liabilities lakini wanaziona ni asset ni kama
Labda mtu unaenda jichukulia loan yenye hata labda hutafanya jambo ile muhimu yenye unafaa ufanyie. Labda mtu unachukua loan na una spend kwa sherehe kufurahisha watu ama naam, yani kuchukua tu madeni yasiyokuwa na mipango.
yasiyokuwa na mipango.
Naam kabisa.
Oh, okay. All right.
Naam, so kifikia hapo mi naweza sema mi si mtu wa Biblia sana hivyo, lakini naweza kuambia Deuteronomy verse 8, chapter 8 verse 18 inasema, "It is he who gives you power to get wealth that he may establish his covenant."
We na mahubiri kabisa leo. We.
Kabisa.
Aya, kuna
So mambo na financial literacy ama wealth creation, hii naweza sema the best investment you can make ni to invest in yourself.
Invest in yourself.
Invest in yourself. The more you learn, the more you earn pia.
Okay.
Naam.
Kuna swali hapa anasema, "Hello, good morning Swahilipotfm, Zamzam here. I love this conversation. Money has always been a major issue, especially in our youth era where we want to explore to different things in terms of having fun, bills to sort and saving. Having in tunategemea mshahara. My ask is, ukijipata in a situation uko na madeni and you still need to pay your bills and do savings, how best do you handle the situation?" I think hili swali nimeliuliza, lakini kwa haraka umjibu. Uko na madeni na unatakana sort bills zako, how best do you handle hiyo situation?
Naam. So naam
Na bado kuna savings hapo unatakana usave, na ukumbuke kuna deni.
kabisa.
Mathalan, tuchukulie mfano mimi na deni lenye nafaa niliservice, lakini natakana ni save, lakini pia kuna na bills ambazo zile ambazo umezisema za 50%, right, ambazo nafaa ni zisort.
Naam. Na bills. Naam.
So haya madeni, yani hapa nafanyaje?
Hapa kenye naweza sema, vitu vile ambavyo si necessary umekuwa ukifanya inabidi uvipunguze, ndo ili uweze kubalance ile pesa yenye unapata, ulipe madeni kiasi na some percentage at least usikose kujiekea, manake hii itakuwa hata pesa yako ya emergency in case anything imetokea, ni kitu yenye inaweza kusustain hata for a period of 6 months, ama maybe ni ugonjwa, unaweza jisimamia. Kwa hivyo naweza sema tu madeni unajua ni lazima ulipe, lakini vile vitu ambavyo si necessary, labda kununua manguo kila wakati yenye hata
Kuna vitu ambavyo unnecessary ukate kate.
ukatekate upunguze. Maybe ni wewe ni mtu unataka kila weekend unaenda ni clubs, unaenda kufurahisha watu nini, punguza hivi vitu. So ile pesa yenye ulikuwa ukiwaste kwa mambo yenye si necessary inaweza kusaidia kulipa madeni na hata kujipanga kuwekeza.
Kuwekeza.
Naam.
Okay, so now tufafanulie hicho kifungu chako. Hicho kifungu chako ulichokisema sasa kifafanue, ndo tukimaliza, alafu nikupatie fursa uzungumze na kijana moja kwa moja. Rudia hayo maneno ya kifungu cha Biblia.
Hiyo it is Deuteronomy verse 8 to chapter 8 verse 18.
Tumesema ni Deuteronomy. Okay, inasemaje?
Yeah. Inasema, "It is he who gives you the power to get wealth and that he might establish his covenant."
Okay, asante kwa ushauri huo, mpaka na vifungu vya Biblia leo vimesomwa.
Yeah.
I think producer umeipata hiyo, lakini sasa na kupatia fursa, kauli yako ya mwisho kwa yule kijana anayekusikiliza kwenye safari yake ya kuweza kutengeneza ama kupreserve wealth. Yes.
Kenye naweza mwambia ni kwamba the future belongs to those who prepare it.
The future.
Belongs to those who prepare it today.
The future belongs to those who prepare it today.
Belongs to those who prepare it today. Yeah, kabisa. Na nikimaliza tasema you can start where you are. Hili ni jambo la kwanza, you can start with what you have.
Okay.
Naam kabisa, na pia start today, consistency beats income.
Oh, consistency beats income.
Yeah, beats income. Yeah.
Okay, asante sana Bwana Anderson Maranza Konde ambaye ni mshauri wa maswala ya fedha kwa kuja kwako na elimu yako hiyo. Tumeshukuru sana. Wakati mwingine tukikuhitaji, panapo jala yake Mola akiajalia, uweze kuja tena utupe darasa huru. Labda pengine wakati mwingine utakuja utuambie kuhusiana na agri what?
Agribusiness.
Agribusiness. Yes, we specifically mimi I love agriculture, so I will need to see the in-depth ya agribusiness.
Yeah.
Yes.
So kabla nitoke, kenye naweza sema, I am blessed and an answer.
Okay.
So in case mtu anataka kunipata kujua zaidi ni jinsi gani anaweza jipanga, maybe ni education ya watoto ama chochote kile kuhusiana na mambo na insurance services ama financial services, anaweza nipata, nitaacha namba yangu ama anaweza nipata kwa zero mitandao ya kijamii, anaweza nipata TikTok, Instagram, Facebook, LinkedIn na X yenye natumia jina ya Maranza Anderson.
Ndio. Yes. Yes. Mitandao ya kijamii. Yeah. Oh, Maranza Anderson.
Ya Maranza,
Haina cha underscore wala nini, ni Maranza Anderson.
no, ni Maranza Anderson.
Okay.
Na pia kama ni namba ni 0715 95 5877. Na pia anaweza tumia email kama kuna wale ambao wanapenda kutumia email, anaweza tumia email ya Anderson, Amkonde, I mean amkonde@britam.com. Na pia niko na mwenzangu mwenye pia anaweza wasaidia, mwenye niko naye hapa, anaitwa Ian Mutetia.
Okay.
Pia naye kwa social media unaweza mpata kama Ian Mutetia, na nambari yake ya simu ni 0769 293535.
Okay.
Naam.
Asante sana kwa kuja na tumeshukuru.
Naam, nishukuru pia.